Masijabai alipoteza mama yake, na nikasema ile maneno mimi huwa naongea mambo ya Mluya tunamaanisha kabisa, si ndio watu wetu? Tunasema mambo ya Mluya kunyanyaswa na kupewa kazi mbaya mbaya ya watchman, ya maid, ya kuchimba makaburi, hiyo mambo tumekataa, si ndio? Na Mwenyezi Mungu ametufanya sisi jamii moja kubwa kabisa katika taifa la Kenya. Ile meza kubwa lazima watu wetu tuende kwa hiyo meza, si ndio? 2027 ni wakati wa Mluya kujikomboa, ama namna gani? Watu wakaweka, muko chonjo, muko tayari? Jana nyinyi mliona Wakisii vile walikaribisha Matiang'i nyumbani, na mimi nikipanda pia nikipanga mkutano hapa Khayega, mtakuja kwa wingi, mutetemeshe dunia hii, tupeane ujumbe kwamba Mluya sio mtu wa kutumiwa tena, si ndio? Na wale viongozi wetu ambao bado wanaitwa kule, wanapangiwa kazi kule, wanapewa pesa kidogo kidogo ili wasaliti Mluya. Ikifika 2027 pia tunafanya tuambia bye bye, ama namna gani? Watu wetu, siasa inapangwa. Mluya hajui kupanga siasa, siasa inapangwa. Tunatafuta nyumba yetu, tutakaa kwa nyumba yetu. Hata kama nyumba ya jirani ni mzuri namna gani, utabomoa yako. Ile siku ataamua kufukuza, utaenda wapi? Mluya anajenga nyumba yake, tutakuja kuambia ni nyumba gani, si ndio? Alafu tutembee pamoja watu wetu. Na vijana mshike vitambulisho. Hatutaki machifu waitishe vijana pesa, maana hiyo ilitolewa. Tafuta nafasi kidogo kijana, uende utafute kitambulisho, kitambulisho itakuja kuokoa. Itafika mahali tukifanya mikutano nauliza vitambulisho kwanza, ama namna gani? Maana wengine wanakuja wanashangilia siku ya kura, pige kura, unarudi kwa shimo. Sisi ndio tuko na nafasi ya kuvunja laana kwamba kuwa rais lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu. Ni Mluya atavunja hiyo laana, si ndio? Wacha nione wangapi wanasema tawe kwa mambo chafu chafu yote, mambo tamu nam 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 nam. Wacha tuone mikono.